Kila asubuhi Joseph hupanda pikipiki yake kwenda kushughulikia shamba lake la muhogo katika pori la Obo, kusini mashariki mwa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Lakini hajisikii salama, kwani kuna uvumi kuwa kundi la LRA lipo hapo. Kundi hilo la waasi lilianzishwa nchini Uganda mwaka 1988 kama vuguvugu la Wakristo wa siasa kali wakiongozwa na Joseph Kony.
Tumekuwa tukihofia mashambulizi ya LRA tangu mwaka 2008 na wameendelea kututishia.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, kufika mwaka 2013 ilishahusika na vifo vya zaidi ya watu 100,000 na kuwateka watoto baina 60,000 na 100,000 na kuwageuza watu wengine milioni 2.5 kuwa wakimbizi. Lakini mwaka 2011 waasi hao walianza kurejeshwa nyuma na kikosi cha Uganda cha wanajeshi 2,000 wakisaidiwa na kiasi cha washauri 100 kutoka Marekani waliokuwapo Obo. Patrick aliachana na kundi hilo na mkewe ambaye alimteka wakati wa uvamizi kwenye kijiji kimoja cha Afrika ya Kati.
Nilitekwa nikiwa na miaka 15, nikapelekwa Kongo, Sudan Kusini, Chad, Darfur. Kazi yetu ilikuwa ni kumlinda kiongozi, kuiba na kuuza. Mara Wamarekani walipotuona waliturushia risasi. Kwa hivyo tuliwachukua watoto wengine na kuwageuza wanajeshi.
Wapiganaji wengi kama Patrick ama walikimbia au waliuawa. Lakini tangu kuondoka wanajeshi wa Marekani, Afrika ya Kati inaonekana kwa kimbilio la waasi wa LRA waliosalia, ambao kwa sasa wamegawika makundi matatu, mawili kati yao yakiendelea kumtii Joseph Kony.
Bado kuna utekaji nyara hasa wa wavulana ambao wanapewa mafunzo na makundi haya na wanaokuja kuwa wapiganaji. Hiki ni kizazi kipya ambacho kinaundwa zaidi na raia wa Afrika ya Kati.
Inawezekana kundi limerejeshwa nyuma, lakini wapiganaji wake bado ni kitisho kwa watu wa Afrika ya Kati.